Juu inahitaji viungo washambuliaji wa nyumbulifu wakubwa kama Jean Charles Ahoua kuifungua defense yao. Kwa hiyo subirini, msiwe na haraka. Wakafanya counter attack to press moja, wakapata bao, unaona? Yes, kupitia Kisovi Maduru. Mwalimu akamwambia unaona, heshimuni kile anachoelekeza, chezeni slow but you wakati huo muendelee kubadilika kulingana na mpira na muda unavyoenda, moment ya mchezo. Na wao ukaona mwalimu kaswitch, baadaye umeona wakaingia kwenye mfumo, tumewapiga za shavu. Leo analilia jumbani kule kamasi zinatoka.
Leo Simba imeshinda 3-1. Unaiona wapi mchezo wa leo? Unatafsiri nini katika hatua ya makundi? Imeenda makundi Simba, game ya leo imetoa 3-1. Unaiona wapi Simba katika hatua ya makundi?
Makundi sisi hatujawahi kuferi. Tumeingia makundi na tutafanikiwa kufaulu. Maana yake makundi tuna michezo sita, michezo mitatu ya nyumbani, hiyo ni alama 9 tunapata. Tunakwenda tuna mchezo mmoja wa ugenini wa kushinda au kutoa draw moja. Maana yake alama 10 tutamaliza nafasi ya pili au ya kwanza na hatimaye tutafuzu. Hatujawahi kuferi kwenye makundi na hatujawahi kuferi kuingia robo finali. Labda iwe bahati mbaya. Kwa namna ambayo tumejiandaa wachezaji hawa, na kwa sababu Elie Mpanzu tumeshamsajili, tumempa miaka 3. Makundi ukipiga hesabu sasa hivi ratiba itasimama ya shirikisho. Kuna mashindano ya CHAN yako mbele yetu, kuna African Football League iko mbele yetu, kuna mashindano ya qualification ya AFCON yako mbele yetu. Kwa ratiba itakuwa imeingiliana na ratiba ya CAF na FIFA. Inawezekana makundi tukaanza mwezi wa 11 mwishoni mpaka mwezi wa 12 ambako Elie Mpanzu atakuwa tayari amepewa certificate ya kutumikia klabu ya Simba na atakuwa ndani.
Dokta, tuseme kwamba kuingia kwa Elia Mpanzu ni moja kwa moja anaenda kucheza kama false number 9 kwenye kikosi cha Simba.
Tukizungumzia game moja moja,
Kabisa. Elie Mpanzu akiingia, nilikuwa pale juu nilikuwa namsikiliza CEO wa klabu ya Simba Uwayezu Franco Legis pale juu jukwaa kuu ambako nilikuwa nimekaa, pembeni yangu alikuwa amekaa Lionel amekaa Mpanzu ambaye tumemsajili jana juzi. Nilikuwa nasikia anasema Mpanzu atakuwa anatumika kama force number 9, maana yake atakuwa anaanzia winga ya kulia, winga ya kushoto tuna Joshua Mutale, mbele pale kiungo mshambuliaji Saidi Teni atakuwepo Jean Charles Ahoua au Awesu Ali Awesu mtoto Kinondoni, alafu mchezaji wa mwisho ni Steven Desse Mukwala au Lionel Ateba. Hiyo Simba hata aje Barcelona atafungwa kama amesimama.
unazungumziaje performance ya Joshua Mutale? Game iliyopita watu walimbeza sana kwa kiwango chake tofauti na zeo alivyochukuliwa.
Leo amecheza vizuri kwa nafasi yake, umeona amejitahidi kutengeneza hatari kwenye eneo la juu. Unajua shida ni kutengeneza hatari. Mchezaji akiwa msumbufu ndio inakuwa faida kwa timu. Leo alikuwa msumbufu, kuna moment alikuwa msumbufu sana, lakini kuna moment amedelay kutengeneza nafasi au kutoa nafasi ili mtu wa mwisho aweze kufunga. Kuna makosa kidogo kidogo ambayo bado anayo, tunaamini haya mapungufu ambayo ameonyesha, akirudi Mo Simba Arena kwenye training ground atafanyia kazi na atakuwa bora zaidi.
Shukrani.
Kila la heri.